Ukipenda waite German Machine, mama yangu, mpira unadunda ila sio kwenye maji. Kama hutaki basi ni vijana wa Joachim Low. Mechi ya kwanza tunakumbuka walipoteza dhidi ya Mexico, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja mtazamaji wa Bongo5 kwamba unaweza kushuhudia michuano hii ya kombe la dunia kutoka Russia moja kwa moja kupitia application ya Kwese iFlix. Ni application ambayo inakusaidia kuweza kutazama michuano hii, lakini huwezi kuenjoy michuano hii ya kombe la dunia bila kuwa na vifurushi vya bando kupitia mtandao wa Vodacom ambao vinajulikana Kwese iFlix Video Bando. Ni vifurushi ambavyo vinapatikana baada ya kubonyeza nyota 149 nyota alama ya reli, unaenda namba 4 internet, alafu unaenda namba 4 vifurushi vya Kwese iFlix Video Bando, unachagua kifurushi unachopenda wewe ili kuweze kuenjoy michuano hii mwanzo mpaka mwisho. Bwana, tuko Kinondoni Mwananyamala Ujiji kuongea na washikaji wawili watatu kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na mechi ambayo inaendelea sasa hivi. Lakini kumbuka siku ya leo tulikuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza tumeshuhudia Ubelgiji au Belgium wakimtandika mtu bila huruma, wamemtandika Utunisia goli 5-2. Lakini mchezo wa pili tumeshuhudia Mexico wakipata ushindi mwingine kutoka kwa Korea. Bwana, tuwasake washikaji tujue wana vitu gani vya kuongea. Oyo! Oyo! Oh, German Machine. Hey, hey. Oh, ni aje bro, ni aje? Kama kaa. Kama kaa. Unashabiki timu gani hapa? Bosi niambie.
Bana, naitwa Boniface. Da, bana, hii game hatari sana kwa sababu hatuamini kilichotokea sasa hivi hapa. Yaani wao Ujerumani wanaanzisha kama hao ni kweli walikuwa mabingwa watetezi.
Unahisi Ujerumani walikwama wapi kutokupata goli mapema?
Ujerumani walikuwa katika mipango yao, walikuwa hawana mtu ambaye anaweza akaingia kwenye box na kuchambua chambua. Walikuwa wanataka sana kupiga pasi na kupiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo Sweden walikaa sana nyuma kwa point sana, Sweden wanazuia sana. Lakini kwa sasa hivi Ujerumani wanaanzisha kama hao ni mabingwa watetezi. Wanapata bao za mwisho kabisa ni. Naamini kama Ujerumani watafika mbali na watachukua kombe lao. Naamini hilo.
Sweden waliwawini wapi Ujerumani?
Sweden waliwinda kwa sababu wanakaba sana, yaani man to man na wanacheza golini kwao. Na Ujerumani hawana mtu wa kuchambua ngoma ya Sweden, watategemea apige mashuti au apige cross. Kwa hiyo Sweden wanawini kwa hizo yani. Ile mpira wa kugombania mpira juu na mpira wa kupiga pasi kupenyeza, Sweden wanaziba mianya. Kwa hiyo Ujerumani walikuwa kwa sababu ya hivyo.
Niambie kaka.
Poa, mambo vipi? Mimi naitwa Hussein na kama Nyamala B.
Naona game inaendelea si Ujerumani na Sweden hapo. Unaizungumzaje game?
Hai, game ilikuwa tough lakini nashukuru Mungu tumeshinda. Maana bingwa mtetezi angetoka mwanzo ingekuwa aibu. Mchezo kwa mjumla ulikuwepo mzuri lakini tumefanya mistake moja tumefungwa, na wao wamefanya mistake mbili tumewafunga. Lakini sisi upande wetu wa Ujerumani Boateng alitolewa kwa kadi nyekundu, lakini mpira hauna mambo hayo. Mpira hata mtu akitolewa kwa kadi nyekundu, watu wakitumia nafasi watu wanashinda. Nashukuru Mungu mechi imeisha, tumepata point, sisi ndio mabingwa watu.
Okay, Ujerumani wamepata goli dakika za mwisho. Unahisi walichemsha sehemu gani Ujerumani?
Sweden walikuwa wanacheza kwa kushambulia kwa kustukiza. Na mpira wote mtu anashambulia kwa kustukiza inabidi umheshimu. Bingwa mtetezi anatakiwa utolewe labda nusu finali au finali, ukitolewa ndo raha.
Vipi mambo vipi?
Poa, ishu vipi baba?
Shwari.
Naitwa Shabani Aule.
Mbona unaona unalia tu, tatizo nini?
Asa tatizo nini? Si unaiona game jinsi ilivyo, haijakuwa fair. Sweden wamepambana vizuri. Mipira ya kutenga kama ile ndio imeshatokea.
Kwa haijakuwa fair kivipi yani?
Mimi kwa mapendekezo yangu na jinsi Sweden jinsi walivyopambana, wamekuja wanaonekana kama underdog, lakini wameonyesha performance nzuri. Walistahili ushindi, walistahili draw.
Okay, tumeona Ujerumani wamepata goli dakika za mwisho. Sweden waliwawini wapi Ujerumani?
Katika defense wali defense vizuri, waliwaheshimu Wajerumani. Waliwaheshimu Wajerumani, walijua kabisa kama tunacheza na timu kubwa yenye vipaji wazuri, umeelewa? Ambao wamewazidi katika renki ya soka. Kwao ni kuheshimu na kupiga counter attack. Ujerumani nimependa sana kwa sababu wanapenda sana kutumia fullback kwa kutumia Kimmich. Wa Sweden walijua kabisa Wajerumani wanapenda sana kutumia fullback na kutumia cross. Kwa hiyo kina Lindelof walitumia vizuri sana na cross zao katika kuiondoa. Na wamekosa mtu ambaye mimi nimeona kabisa kuna weakness ya Sane katika Ujerumani. Anashindwa, kuna mtu ambaye wa kupangusa mabeki na kutoa pasi za mwisho. Hivyo wamekikosa.
Unaizungumzaje mechi ya mchana kati ya Belgium na Tunisia?
Belgium mimi naona wanafika mbali sana kwa sababu Belgium mimi katika timu ambazo nazipenda moja wapo Belgium. Na natabiri katika mfungaji bora katika kombe la dunia Lukaku mmoja wapo.
Kwako ni moja wapo.
Ndio anaibeba kabisa kiatu kwa sababu nikiangalia jinsi walivyo Belgium Nikiangalia squad wanaomzunguka Lukaku, na Lukaku ni top scorer mzuri, sina tatizo naye.
Mimi naitwa Musa Mukongo, mtu mkubwa wa Ushila na Mwananyamala Ujiji.
Ya Kongomani.
Ya Kongo mani ya Kinshasa Goma.
Tumetoka kuangalia mchezo wa Ujerumani dhidi ya Sweden. Unazungumzaje mchezo
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuona mechi ya leo kwanza. Mechi ilikuwa tafu kwa pande zote mbili. Kikubwa ni kwamba tulichoangalia mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana kwa pande zote. Tulitegemea Ujerumani atapata matokeo ni kirahisi sana, lakini matokeo yake imekuwa ni mechi ngumu sana kwa pande zote mbili.
Tumeona Ujerumani wamepata goli dakika za mwisho tu. Na Ujerumani ni timu kubwa ukilinganisha na Sweden. Unahisi hao jamaa wa Kijerumani walikuwa wanakwama wapi?
Upande wa defense Sweden wamecheza vizuri sana mwanzo mwisho, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Hawakuruhusu uzembe wa aina yoyote, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea mwenzako ndo anakuadhibu. Alafu vile vile katika mpira kuna kitu luck. Nimeongea Kiingereza kidogo kuonyesha msisitizo. Kuna bahati. Kwa hiyo bahati haikuwa upande wa Sweden. Sababu kama ungekuwa na bahati, wameprocess mpira vizuri kwanza dakika ya kwanza na walikuwa na uwezo wa kushinda tofauti na hii goli moja. Walikuwa na uwezo wa goli mbili mpaka tatu Sweden. Lakini bahati ilikuwa kwa yao.
Okay, umevaa jezi ya Ubelgiji au ya nini?
Hii nafikiri itakuwa Ubelgiji wamecheza vizuri japo mimi nimekasirika Martinez na Thierry Henry kumtoa Lukaku.
Nani?
Martinez kocha wa Ubelgiji kumtoa Romelu Lukaku dakika 60. Imeniuma sana kwa sababu Lukaku leo alikuwa na uwezo wa kupiga hata goli 5 katika mechi ya leo.
Lakini kuna mchezo unakuja wa Belgium na Uingereza, labda jamaa kapata wasiwasi.
Na Uingereza itakuwa ni mechi ngumu sana kutokana na ile mechi naona kafanya, lakini maamuzi yalikuwa ya haraka sana kumtoa Hazard na Lukaku.
Unamzungumzaje Lukaku kama Lukaku kukimbizana na mchezaji kama Cristiano Ronaldo kuwania ile Golden Boot unaita wenyewe, tuzo ya mfungaji bora wa michuano hii?
Kwangu mimi ni furaha kwanza tosha sana kwa sababu wote ni wachezaji wangu wamepita katika klabu yangu, kwa sababu mimi ni Manchester damu, Manchester kulialia, lakini ningefurahi zaidi kama Romelu Lukaku angechukua kiatu cha dhahabu.